Mambo ni mengi, masaa ni machache, na wakumbusha sana kumwombea Chira, Mungu ampumzishe, amweke mahala pema peponi. Aidha anatumia salamu na kusema kwamba hahitaji mumpiganie vita. Hiyo ni salamu kutoka kwa marehemu Chira. Chira anasema kwamba majirani mfikishie ujumbe, hata kama watakaoelewa ni wachache, weza kuambia waniombee dua au waniombee maombi, kwa sababu huku tuliko hakuna chakula, hakuna maji. Mungu ampumzishe, apumzishe roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake, ampe nuru ya mwanga wa milele, amwekee manukato ya miski katika kaburi lake. Sisi wote tuseme amen.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lana usiku na mchana. Unaambiwa kijana anatumika kama trekta la mahindi. Asante. Jirani, inasemekana mwanamke mmoja kutoka Switzerland ambaye anajulikana kwa jina la Mzuri Toto, inasemekana kwamba aliibiwa pesa taslimu shilingi 300,000 ya Kenya na mwanamume mmoja aitwaye Baba Wajane aka Obidan, huku mambo yakiwa ni ya kimapenzi, huku wakipanga mambo ya kibiashara. Majirani, yasemekana kwamba 300,000 ilienda na maji kama kawaida, na Mzuri Toto hana cha kufanya. Yaani mambo ni mengi, masaa ni machache. Mtapigwa character development muda wote, saa yote. Yaani hapa vijana wako job, wako kazini. Makofi kwake.
وجد السكينة قال يا نبينا السلام عليك
Tapuru. Tapuru guys.
في المدينة وجد السكينة محمد نبي.
Baada ya hapo majirani, yasemekana mwanadada Mzuri Toto aliweza kufuatilia pesa yake na kuidai kwa kina, lakini mwanamume mmoja aitwaye Baba Wajane au kipenzi cha wajane, maana yake ni mwanaume anayependa mashosho na maguka ambao wamefiwa na waume zao au na wake zao. Yasemekana kwamba alimwambia nipeleke popote utakaponipeleka, kwa sababu hii pesa ilikuwa ni ya biashara na biashara ilifanyika nikaibiwa, hauna cha kunifanya. Yaani mambo ni mengi, masaa ni matatu au masaa ni mengi. Hivyo ndivyo 300,000 ilivyoenda na maji. Mnaambiwa mambo ni mengi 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 zaidi. Thank you. Meza yangu nimeweza kupokea chai nzito ambayo imenisikitisha. Majirani, majirani, majirani popote mlipo duniani, yasemekana kwamba Wamlambezi wa Mnyonyezi aka Lady Jacqueline aka Vumbi la Macho, yasemekana kwamba kipindi alipokuwa na grupu la magazeti aliweza kuunda grupu lake la pembeni, akataka kumbaka msichana wetu aitwaye June. Majirani, inasemekana June alikuwa amepangiwa kunyonywa hiyo kitu bila kupenda kwake, lakini Mungu naye ni nani? Akaamua kumshushia malaika, akamshika miguu na mikono, akamwambia usiende, wamekupangia kukubaka. Mungu, mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, kwa aliyeleta chai anasema kwamba tangu kipindi hicho mpaka leo June kila akisikitika akiona Lady Jacqueline huwa roho inamuuma, anamwambia umbakaji, we Mungu, natamani Mungu umdhalilishe huyu mama, dunia mtambue. Kumbe Lady Jacqueline huwa pia anabaka kwa namna chai ilivyokuja. Tap tap the screen.
Think about the people who inspire you most.
Tap tap the screen. Tufike 100K haraka sana. Tufike 100K haraka sana. It is Mbuvi. I'm gonna block you. Thank you, because even wewe hata hujanifollow. Si hata umetoka toka wapi? Na nyinyi ambao mmeingia sasa hivi hamjanifollow, make sure una follow the host. Una follow majirani, una follow na Boskani huko. Twende nalo. Nataka haraka haraka tufike 100K tukisubiri. Haraka haraka, mapenzi kilio. Hii nyimbo ni special kumwendea Arabio, mkipenzi au mpenzi wa Anabenta, kumwambia kwamba mapenzi kilio, nenda muulize mwenzio. DJ kidogo kidogo.
Kiwa kikung'ara. Oh, mapenzi kilio.
Arabio, popote ulipo, hii live ya leo iko thank you.
Kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
Kapuru.
Oh, kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
Live goal. Tucheze na live goal.
Nimeenda West Africa, I'm looking for love. They tell me love don't live here. I've been
Mapenzi kilio, nenda waulize
Wewe umerequest alafu nimekupandisha. Unieleze wapi tulipoishia jana kwa sababu ulinitoroka. Ulinitoroka jana hukumalizia hiyo chai. Wewe ambao umeshuka, naomba ujilete hapa. Thank you. Naomba ujilete hapa tumalizane na kumshikilia mkono na kuweza kumwokoa. Aidha ni mwanamke huyu ambaye anaitwa Damaris anadai kwamba Chupi Kitenge aitwaye Yondo Sister au Mavuzi Msokoto aliamua kumharibia siku na kwenda kumripoti. Baada ya kumripoti mambo ya uongo, green card yake ikawa imeshindikana, lakini Mungu naye ni nani? Wakati ambapo alikuwa amejipanga kujitoa uhai wake, ndipo wakati sahihi Mungu alipomletea green card yake. Mungu apewe sifa. Amen, amen. Makofi kwake. Kuomba hata siku nyingine usiwahi fikiria kujitoa uhai. Dama, nimekuita mara mbili au mara tatu. Tunasema Mungu ni mwema, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usiwahi fikiria kujitoa uhai wa maisha kwa sababu ya mambo ya kidunia. Huko mnapokimbilia makaburini huko, waliokufa wanatamani kurudi na nyinyi mnatamani kwenda. Maisha ya dunia ni sawasawa na karata. Angalia sasa, muda ambao ulitaka kujitoa uhai because green card yako haijatoka kwa sababu umeripoti. So vitu vingine tuangalie. Kuna ndugu na jamaa na marafiki wanatutegemea kwenye maisha. Hakuna kuondoka katika hii dunia. Hakuna kujitoa uhai Dama. Usirudie tena please. Usirudie tena. Thank you.
waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote. Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio,
Thank.
ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
Nimeenda West Africa, I'm looking for love. They tell me love don't live here. I've been.
Oh, asikio akikung'ata usikii la yoyote.
Yani niambie mmekuja na habari gani na mmetoka wapi? Thank you. Cindy mmoja huyu
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
ameolewa. Rurashio.
Oh, kilio.
Cindy mmoja huyu na Rurashio. Ilikuwaje kuwaje? Hebu nipeni kabla sijaendelea. Ehe. Rurashio in laws. Samaki ameenda, wako serious sana. Ehe. Alisema lazima akule kuku. Yuko saba sasa hivi. Haki si mtaniua na mbeste yenyewe. Aya, ehe. Nitalipia. Tilapia samaki. Baba amerogwa ndio maana mama. Baby mama ameshablokiwa na Working Master. Mama yangu nakupenda. Mama yangu. Mama Cindy kiboko majirani. Majirani, Mama Cindy kiboko alivyomchinjia kuku juzi. Ni jana, ni juzi, ni jana. Akaweka dawa zake na akasema lazima mtoto wangu aoleke. Leo baby mama yo amebantu wallahi. Baby mama wa Cindy, baby mama wa nani? Wa King Master ameblokiwa. Haya mapenzi yanatupeleka wallahi, ngoja nicheke. Moderator wote wa Cindy wametimuliwa. Ehe. Hana pia iko Kisia na Rambo. Mama, hiyo nimeshaimaliza, wachana huyu. Hana beta mimi amenikera. Ehe. Next. Leo alikuwa mambo yalikuwa ni mengi. Wameenda mechi, wamerudi tena, wakatoka. Ala. Mnakumbuka kipindi niliwaambia majirani kwamba Kipindi ambacho Samiri alikuwa Kenya, kuna threesome ilifanyika. Mnakumbuka ile chai niliwaambia kuna threesome ilifanyika. Hiyo threesome imejirudia tena. Lakini na wanaume ambao mnampenda Anabenta safari ni client wangu, ni rafiki yangu, lakini safari hii hana wanaume ambao uko nao, so utaua na pressure. Angalia Arabio Makende imepasuka, amepelekwa hospitali, yuko ICU because of you. Moyo unadunda dunda, tunatafuta moyo wa plastiki wa kumwekea ili aweze kuhema upya. Umeondoka na moyo wake. Nyege zote ambazo ulikuwa amekuwekeza zote umezimwaga, umemwachia Samiri. Hauoni kama umekosea? Hana, umekosea sana. Hata sisi ambao tunakupiganiaga vita, tunakuteteaga, tunaonekana wapuuzi na wapumbavu. Next time tutaacha wakucharaza ile mbaya kitunguu kuingie. Hapana, Arabio anafunguaga kamera. Arabio sio Samiri, wacha upuuzi. Ona huyu wa maua ameshaanza. Life beautiful. Hebu niache kidogo. Ehe. Tumebant Samiri atawaanika. Subiri afike Amerika. Si kesho kutwa. Atawaanika na atatuambia namna ana ametoboka. Atatuambia kila kitu. Beauty, beauty, acha kuandika hizo maneno hapa. Analia tumbo na mimba. Nani ana mimba? Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, majirani, sogeni kiti cha mbele tuweze kuendelea kuzungumza. Majirani, mwanamke mmoja aitwaye Lucy au Mama Kanyari anayepatikana nchini Germany ameamua kutuma divorce na akaniambia watoto wangu nilioacha mle ndani ndio wananipa habari zote na wanadai kwamba hawampendi huyo dada kwa sababu kazi yake ni kukohoa na kutema ndani mara kwa mara. Watoto wangu wamelelewa kizungu, hawapendi kuona uchafu. Aidha, majirani na kutaarifu kwamba hiyo foundation ambayo imefunguliwa ni kwa jina la Kawira, lakini inaendeshwa na Kanyari. Kawira ni msichana mdogo, akijiendesha vizuri kwenye maisha yake ya baadaye atafanikiwa, akule pesa aondoke kabla hajafa, maana huyu baba ana miujiza ya kumaliza watu chini ya maji. Nikabaki mdomo wazi, majirani, mapenzi kilio. DJ
Me love don't live here. I've been
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu oh, kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
Tapuru,
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
Tapuru,
Oh, kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio akikung'ata usikii la yoyote.
majirani, Tapuru,
Nimeenda West Africa, I'm looking for love.
Tapuru.
They tell me love don't live here. I've been
Majirani, mambo yakawa mengi, masaa ni machache. Mjane special, mjane mpya aka Yondo Sister, unaweza ukamwita Recho Otoma. Recho Otoma amkanyaga Diana Rose na kumuua meno ya mbele huku akivuruta matiti yake mpaka kwenye makaburi ya watoto. Recho Otoma amekuja na tuhuma nzito kwamba kapunye kapumpum, usinipange, maisha ni ya kwangu, sipangwingwi, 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 nitakukanyaga mpaka umee shingo, nitakukanyaga mpaka tuvae sare za mkono mmoja. Hapo hapo majirani, nikaweza kumkaribia mjane wetu aka Recho na kumuuliza, Recho, tatizo nini? Akaniambia, baba lao niache, nimechoka, nimechoka kuingiliwa, nimechoka vita ambazo hazina faida, wacha nikanyage mburukenge. Nikaambia kanyaga mpaka apumui. Ghafla bin vu majirani, nikakimbia kimbikimbi mpaka kwa Kapunye. Kapunya ka, you know, Recho, Recho, I've been there for you. I've been there for you, Recho. Mimi ni mjane, nimesoma na wewe. Nimesimama na wewe Recho. Recho, nitakukanyaga. Recho, Nyasaye nikasema. Mapenzi kilio, DJ nipe kidogo.
Kung'ata.
looking for love. They tell me love don't live here. I've been
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu asikio.
Aidha ni majirani, nikakimbia kimbikimbi, nikakuta kuna vita kubwa ambayo inaendelea, vita ya Steve Nice na rafiki yake aitwaye Menas. Menas atoa onyo kali sana, ambapo amedai kwamba Kila kinachomkuta Steve Nice ametaka mwenyewe, kwa sababu ana kazi ya kuaccuse watu na mambo mazito mazito. Aidha, Menas aliamua kusema majirani kwamba wacha kimrambe Steve Nice kwa sababu alikuwa akimnyemelea chini ya maji na akamwambia kwamba yeye si wa mlambezi wala mnyonyezi, awache kumfuatafuata. Ndipo Steve Nice alipofunga safari na kwenda mpaka Ujerumani kukutana na mwanamume mmoja ambaye aitwaye Shangazi Emeka aka Joffrey na kumfikisha mbele ya Mwarabu, wakampiga mpaka wakamng'oa jino la matakoni. Majirani, inasemekana kwamba eti Steve Nice kila akitembewa yani mavi kutoka mavi kuingia. Sasa tunajiuliza hapa inakuwaje? Hii taarifu tumeipata kutoka kwa Menas. Mapenzi kilio.
I'm looking for love. They tell me love don't live here. I've been
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio.
Nenda waulize nyonge, naomba ukanitetee kwa majirani. Mimi naumia sana, amenitusia wazazi. Majirani, huyo ni Joffrey aliongea na sauti namba 7 kama mwimbaji wa Injili akidai kwamba Steve Nice ameweza kumtusia mzazi, na hiyo inamuuma sana kwa sababu inasemekana kwamba Joffrey hakumpea penzi, ndo ugomvi mkubwa ambao unaendelea. Aidha ni majirani, jana usiku Joffrey ghafla bin Vu amelala, akaamka usiku akaenda kukojoa, kumbe hakukojoa kwa choo, alienda kukojolea ndoo. Inasemekana kwamba Joffrey bado anaendelea kukojolea ndoo na sio kwenda chooni. Akakojoa usiku akarudi kulala. Alikuwa amechoka sana majirani. Ghafla bin Vu Okari pia alikuwa amelala chini. Joffrey alivyosikia vita TikTok zinaendelea, akaruka, akaingia, akakanyaga ile ndoo ya mkojo, mkojo umemwagikia Okari. Hivi majirani ninavyozungumza na nyinyi, Okari amepelekwa kufanyiwa operation ya uso, mkojo umembabua. Mapenzi kilio.
Asikiwa kipenzi kilio, nenda waulize wenzio.
Tapuru.
Ni hata usiku la yoyote.
Aidha majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, na wakumbusha sana kumwombea Chira, Mungu ampumzishe, amweke mahala pema peponi. Aidha anatumia salamu na kusema kwamba hahitaji mumpiganie vita. Hiyo ni salamu kutoka kwa marehemu Chira. Chira anasema kwamba majirani mfikishie ujumbe, hata kama watakaoelewa ni wachache, weza kuambia waniombee dua au waniombee maombi, kwa sababu huku tuliko hakuna chakula, hakuna maji. Mungu ampumzishe, apumzishe roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake, ampe nuru ya mwanga wa milele, amwekee manukato ya miski katika kaburi lake. Sisi wote tuseme amen, tukimkumbuka marehemu Chira. Chira alikufa akiwa kijana mdogo sana. Tunaomba tuweze kumkumbuka kwa wakati huu, kwa sababu majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Kifo chake kilitugusa sisi wote. Ewe Mungu uliye mbinguni, Mungu ambaye umeumba ardhi na mbingu zilizotakasika, tunakuomba umsamee madhambi yake kijana wetu ambao ni Chira, mpanulie kaburi lake, mweke mahala pema peponi, msamee pale alipokosea akiwa anajua na pale ambapo alikuwa hajui, kwa sababu alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa yeyote ambaye marehemu Chira aliwahi kumkosea katika hii dunia na hakumwomba samahani, Mungu tunakuomba aweze kumsamehe, mweke huyo mtu roho ya huruma aweze kumsamehe Chira, kwa sababu duniani sisi sote ni wapita njia, lakini tunaangalia ni nani atakayekuombea baada ya kufa kwako, ni nani atakayekusema vizuri baada ya kufa kwako. Majirani popote mlipo, tunaomba tuweze kumkumbuka Chira kwa sababu ni kipindi ambacho aliweza kufariki, ni mwezi wa kumbukumbu ya Chira. Thank you. Katika wewe kama ni Muislamu uko hapa, please mweke kwenye maombi kijana wetu. Maisha ni mafupi. Kama ni Mkristo uko hapa, muombee huyu kijana, Mungu ampumzishe kwa amani.
Naitwa Chira, Brian Chira. So Eric Omondi can put on a dress, but Chira cannot. Eh? Eric Omondi can put on makeup, but Chira cannot. Eric Omondi can put on a wig, but Chira cannot. Ai, wa Kenya, mnatakanga nini? Mi ni content creator bana, mi ni makeup artist. Mi am a nail technician. I have to advertise myself so that you know this thing. Ai, naitwa Chira. Hello, Withira.
Nipigie simu ya
Naitwa Chira, Brian Chira. And not my monkey, not my circus. I see someone's wife being cheated and I'm busy calling the husband as who? Calligrapher said it very clear, loud and clear. It's your life, it's my life. Mind your own business. Go catch that gonorrhea. Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Pretty girls out here getting baby girl treatments, eh? And then there is you. The documentary that should have never been born, eh? You're looking like a scared scarecrow. Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Where are these Forex boys? Where are these? I am summoning these Forex people. The goal is to fight poverty this year. Not to look like the problems as the Zebedayo brothers and sisters have had in the years before. No, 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 no. I don't want to look like 1960 and I'm in 2024. No. Naitwa Chira, I'm Brian Chira. No matter the anointing oil in a church, the cameraman will never fall down. No matter the anointing power in that church. Oh my God. Sijui mnalipangwa how much. I want to join those churches because watu ni washirika watapiga nduru pekee. Ni pastor anapiga, lakini cameraman hawezi hata kurekod. Hawezi hata kurekod.
Maskini. Mungu akurehemu.
Naitwa Chira, Brian Chira. Hakunanga scam kubwa hii Kenya ati kama mtu anakuambia ukifika nipigie, ukifika niambie. Kwani mimi ni mamako? Si bora umefika, si bora uko kwako, si bora umelala. We.
Maskini.
Naitwa Chira, Brian Chira. It's true, me, Mwiti, Tizian and Kabugi were involved in a car accident yesterday and we are in perfect condition. Yeah. And we are okay. We are okay. Personally, I feel good and yeah, happy to be alive.
Watu wa stop please, niacheni. Kama unasikia unaumia toka hapa.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake mtanita bosi. Umwaka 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 umwaka.
Maskini.
Naitwa Chira, Brian Chira, and please sanitize your phones. Sanitize your remotes after kuosha hizo mikono zenu. Unagusaje simu na unaenda kukula?
Maskini.
Mbona usiare?
Maskini.
Mbona?
Eh?
Naitwa Chira. Naitwa Chira, I'm Brian Chira, and this is the season we've gone home and we pay with M-Pesa, and these people think we have money. These people think we are in the Illuminati, we are in the Freemasonry. Ewe. Naitwa Chira.
Maskini.
Naitwa Chira, I'm Brian Chira, and one missed call is enough. One missed call is enough. Do not call me 74 times like I'm your grandmother. It will show up on my notification, but I will call you back. Please. Naitwa Chira, I'm Brian Chira. Wasichana, ukitaka kujua size, angalia size ya kiatu. Wanakushusha hapo na 6 packs, sijui anga 6 hubs ama whatever. Angalia size ya kiatu. Na nimesema. Naitwa Chira. Naitwa Chira, Brian Chira. Na kama we si pesa, you cannot give me stress. Unanipatia stress kama nani? As who? Naitwa Chira, Brian Chira. Na kama we si pesa, you cannot give me stress. Unanipatia stress kama nani? As who?
Majirani popote mlipo, Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Ampe hitaji la moyo wake, ampe kila ambacho ampe hitaji la moyo wake huko aliko, maana yake amsamee madhambi yake, amwekee mwanga wa milele kwenye kaburi lake. Chira amezima kama mshumaa.
Chira amepotea, mwaka sasa umeisha. Oh my God. Maisha ya mwanadamu ni sawa na mshumaa. Mshumaa ni kendo, unawaka, unatoa mwanga, lakini huku unaisha. Kesho anatimiza mwaka akiwa chini ya udongo. Mimi na wewe ambao tunatazamana, tunaulizana nini? Tunapigana kwa sababu gani? Na maisha ya dunia ni maisha mpito. Maisha ni mafupi. Majirani, maisha ni mafupi sana. Life is too short. Hata yule la kushangaza, hata yule ambaye anakuchukia, imagine, hata yule ambaye anakuchukia na kuona takataka, siku wa kifo chako atalia, anaumia. Sasa tusiposameheana tukiwa hai, tutasema tukishakufa. Ngoja ni block huyu mtu. Usirudie tena Martin. I'm sorry. Nikikasirika huwa hiyo kitu inanijia ambayo mnahisi gesi inanijaa na vitu vingine. Maisha ndio hivyo. King of Skype aliondoka. Machango, machango na machango. Maisha. Kila mwaka tunazika watu ambao tunawajua hapa. Majira, naomba nitoke live. I'm not feeling, sijisikii, sijui kwa nini najisikia hivi. Kijana mdogo kama huyu anaondoka. Wewe ambao una miaka 70, una miaka 50 na bado hapo unapigana vita, na bado hapo unakosanisha watu, unagonganisha watu. Wewe umempa nini Mungu bado uko hai? Umepewa second chance, itumie vizuri. Itumie vizuri. Waliokufa wanatamani kuwa kama sisi. Hata sisi ambao tuko hai tunatamani eti kuende tukapumzike. Alikudanganya nani kwamba ni kupumzika? Hakuna kupumzika huko. Unajikuta mijitu yenye roho chafu inaishi milele kweli kweli. Lakini watu wema, watu ambao hawana mambo na watu, wanaondoka mapema, inabaki migaidi. Tap tap the screen tufike 200 guys. Una migaidi, Mungu anaipa chance itubu, lakini wapi? Mungu anakupa chance tubu, rudi kwake. Muombe Mungu, piga magoti, we Muislamu, we Mkristo, rudi kwake, lakini wapi? Lakini ala, hao watu wengine na akili zao timamu unakuta ndo hao tena ambao tayari ni watu hawana mambo na watu, watu wapole, hawana mambo ya hapa na pale, wanaondoka mapema. Watu waanzie kwa huyu tumsikilize. Labda nitaingia kwenye mood nyingine. Hello wa Steve. Hello wa Steve. Shuka hapa. Uko kwenye maombi. Wewe umetuma request mbadala ya kufocus, unakuja tu focus. Ala. Next. Nataka kutoka kwenye hii mood nyingine hii ambayo niko nayo hii. Mechoka. Martin, we Martina, hatimi yako imepotea.
Huyu naye hana network. Next. Mungu atusamee, haki ya Mungu atusamee madhambi yetu. That's it. Sisi ni wakosefu, tunakosea sana. Nani katuacha guys? Shangazi yako salisha kufa. Wewe unatuuliza nani katuacha? Wewe shangazi yako bado unaye? Si ulishamzika kitambo? Ndio tunafanya kumbukumbu ya kumkumbuka. Wewe unatuuliza nani katuacha? Wewe Hello Pink. Sauti gani hiyo? Pink. Nyo. Nyo. Mbuzi, shuka. Eti, kwani tunatongozana? Nashindwa kufocus.
Habari ya BK?
Absolute mambo. Poa sana.
Salama sana, mpenzi wa warembo.
Aha, niambie jirani.
Hey, jirani.
Aha.
Eh?
Niambie.
Aki, maisha ni mafupi na vile umetuambia maisha ni mafupi, tujifurahie, tusikizane. Hizi mambo za kugombana gombana, we just need to live it. I love your mjadala na napenda vile unaangalia majirani.
Aha. Aha.
Mungu akubariki.
Huyo mzee nimesikia kuna mzee anakohoa hapo pembeni. Nani?
Ni mzee Mtanzania hapa aitwa Mruti.
Ah, sijakuuliza kabila lake. Anafanya nini hapo?
Wewe sijui ana nini, unajua niko kazini wewe.
Au unajirombosa?
Hapana, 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 niko kazini. Niko kazini naangalia wazee wazee huku.
Kuona huyo Mtanzania pia amezeeka.
Amezeeka kwa nyumba la wazee.
Hebu mpe simu niongee naye nimuongeleshe.
Ndio huyo, hebu ongea. Ongea, ongea, ongea jirani.
Hello.
Salimia BK, Boscan.
Habari yako jamani?
Salama, habari yako?
Habari zenu, habari zenu sijui.
Kwema mzee wangu?
Is it
Many people. It's 4.6.
Oh, Jesus. Okay, habari zenu jamani. I hope you're all well.
Tuko sawa jirani, habari za huko?
Habari zenu. Yeah, man.
Eh?
Can I just continue the one time?
Yeah, you carry on.
Yeah, 'cause nobody.
Majirani wanauliza wewe hauna
Akuski, anasema hasikii. Hasikii, tusikii ukiongea ama ni sisi tuko na network mbaya.
ni network yako nzuri au tunataka tumtafutie mtu. Network yako iko chini. Mzee amezeeka, amezeekea Ulaya.
Ah, that's very strange because I think, I don't know.
Huyo ni mzee kweli? Mbona kama
Wache ni amezeka.
hapo nakusikia sasa. Hapo network imerudi.
Ni uwe.
Ehe, mpe tuongee sasa.
Ni uwe BK.
Ehe.
Nimerudi basi. Haya,
Mpe jirani yangu, habari yako mzee wangu?
Ah, bwana salama salama. Vipi nyewe huko mnaishi mko salama pia?
Tuko salama, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu yani nashukuru Mungu niko vizuri alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Unajua bye.
Ehe.
Eh, niko vizuri bro.
Anakuangalia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.